Mapinduzi au vipi?
Yeah.
Bwana, tumempata Ezekiel Kamwaga, kaimu afisa habari wa Simba, naye atuelezee kwa upande wao imekaaje hii Kamwaga?
Leo tena kwa uhakika kabisa tunashusha kifaa kingine.
Leo kifaa kingine kinashuka kutoka wapi, ndani ama nje ya nchi?
Vifaa viko vingi vingi tunafikiria fikiria, lakini nadhani kwenye saa 4-5 hivi tutakuwa tumeshajua ni kipi, alafu muda ukifika kabla leo nadhani mkimaliza kula chakula cha mchana ile tutakuwa tayari tumeshajua yupi ambaye leo tutamtambulisha.
Naam.
Kwa hiyo mtu yupo na leo tunaweza kumtambulisha.
Na jana mmefanikiwa kuinasa saini ya mchezaji Yusuf Mhilu kutoka Kagera Sugar. Imekuwa mmepata changamoto gani katika usajili wake?
Kwanza huyu ni mchezaji ambaye na nimeambiwa na watu wetu wanaofanya masuala ya usajili ambao ni watu wazoefu maridadi kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye amefuatiliwa kwa muda kidogo na anajulikana na watu wetu kwa muda mrefu, na haikuwa kazi rahisi kumchukua kwa sababu alikuwa na mambo anataka kujihakikishia mambo ya kucheza, anataka kuona mambo yake mengine. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani mvuto wa Simba kwake ulikuwa mkubwa sana, na pressure ambayo timu yetu ya usajili ilifanya kwake nayo ilifanya kazi vizuri, na mwisho wa siku amekubali kuja Simba. Na ifahamike kwamba mtu mwingine anafikiri kwamba pengine jina peke yake la Simba linatosha kwenye kumvutia mtu, lakini kuna mambo mengi yanafanyika nyuma ya pazia, hasa hasa kwa wale ambao wanafanya kazi ya usajili, kwenye kumshawishi mchezaji kwa nini aje Simba sile timu nyingine na vitu vingine vingi.
Naam.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba Yusuf Mhilu tunaye sasa.
Naam, lakini habari za udukuzi zinasema kwamba mmemsajili mchezaji huyu mkiwa hamjamalizana na Kagera Sugar.
Mchezaji akishatangazwa kwamba amesajiliwa na Simba ni kwamba amesajiliwa na Simba. Hilo ndio jambo pekee la msingi. Ukisikia mchezaji ametangazwa amesajiliwa na Simba, maana yake ni kwamba amesajiliwa na Simba.
Kwa maana hiyo tayari nyinyi mlikwisha malizana na Kagera Sugar na hakuna mazungumzo yoyote ambayo yanaendelea.
Jambo la msingi kuliko yote Yusuf Mkule hapa ni kwamba hivi tunapozungumza na wewe muda huu, wakati huu, Yusuf Mhilu ni mchezaji wa Simba Sports Club na ameshatambulishwa, na haya mambo mengine ya kitu gani yanayofanyika na ndio labda atakuwa ni masuala ya kiutawala na kiutendaji, lakini jambo la msingi ni kwamba Yusuf Mhilu sasa ni mchezaji wa timu ya soka ya Simba.
Kiutawala ni pamoja na kumalizana na upande ambao mchezaji alikuwa akiutumikia, ina maana Kagera Sugar. Na Kagera anasema kwamba wao wameshangaa, wanasema wameshangaa kuona mchezaji huyu anatambulishwa hiyo jana kwamba ni mchezaji wa Simba.
Kwenye usajili nadhani jambo ambalo tunatakiwa Yusuf na sisi waandishi wa habari tujitahidi kuwaelewesha watu na watu waelewe. Usajili unapofanyika kuna vitu vingi sana huwa vinafanyika kwenye usajili, kuanzia kwenye swala zima la hatua ya kwanza. Kuna hatua kwenye usajili na hatua ya mwisho kabisa kwenye usajili ni unakuta umemtangaza mchezaji kuwa mchezaji wako. Kwa hiyo ninachokuhakikishia ni kwamba kwa maana ya process za kumsajili mchezaji, process zinazotakiwa kufuata tumezifuata zote, na sasa ndio maana tumemtangaza Mhilu kuwa ni mchezaji wetu. Hayo mengine unayosikia sio maneno ambayo yanaweza yakazungumzwa kwenye vyombo vya habari na kila kitu, lakini cha msingi na kikubwa kuliko vyote ni kwamba Simba imekamilisha usajili wa Yusuf Mhilu.
Bwana, kizazi sana. Edo, tuishi nayo maneno eh?
Na mimi nataka niamini hilo alosema Ezekiel la mwisho kabisa kwamba hadi wafikie stage ya kumtangaza mchezaji basi wamekamilisha mchakato mzima, au Kiingereza wanasema process zote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Na kwa kuongezea tu kwa haraka haraka kuhusu Mhilu, anaingia katika orodha ya wachezaji ambao waliwahi kucheza timu kubwa, wakaonekana kama flop, wakaondoka wakaenda kuimprove katika mid table teams, alafu wametakiwa tena timu kubwa.
Yeah. Yeah.
Simba wanaye Dilunga, ilikuwa ni hivyo hivyo, alikuwa Yanga pale akina Kamusoko akamfunika kabisa, akaenda Mtibwa akarise sana standard, akarudi akaenda Simba.
Simba.
Waziri Junior naye ilikuwa hivyo hivyo, alienda Azam, akaonekana kama flop, akarudi Mbao, akarudi Yanga. Kwa hiyo na Mhilu ndo. Kwa hiyo hii ni message kwa baadhi ya vijana kwamba wakitoka kwenye timu kubwa wasikate tamaa, wanaweza wakarudi tena huko wanakoenda wakafanya kazi, wanaweza wakarudi tena.
Ndio.
Job alikuwa ameniuliza kuhusu kitu ambacho tofauti anaweza kuofa kwa Simba, ni kile ambacho Nasiri alisema movement na vitu vingine, lakini vile vile Simba ina mechi nyingi, itakuwa na michuano mingi na Mhilu.
Yeah. Ndio.
Sasa hapa Job, wachezaji wetu lazima wapiganie nafasi. Sawa, kuna Kagere, kuna nani, kuna haiwezekani kwa kila siku unafunga afu mwalimu anakuweka nje. Tuwazoeshe competition wachezaji wetu.
Waje waende pale sehemu wa compete. Kama Boko ambavyo amekuwa akikompete tangu akiwa Azam, alikuwa analetewa kina Kipre Tchetche.
Yeah.
Lakini ana score, amekuja Simba bado ana maintain nafasi yake, si kwa kupendelewa. Sasa wachezaji wetu tukitaka tu tuondoe kwanza wakina Kagera, wakina Mugalu, afu wao ndo waje wacheze, ujue standard football nayo itakuwa inashuka.
Yeah. Sawa. Bwana, nipitie maoni kuhusiana na hili alafu tutoke hapo tuelekee kwingine. Wanaitwa Kok Mnyama wa Kitunda.